This beautiful morning katika hali nzima bana, tuendeleze mazungumzo yetu na Meja asubuhi ya leo, na kuna baadhi ya vitu ambavyo angalau tulikuwa tuvigusie gusie kabla tuaenda kwa mazungumzo haya. Kwa mfano mtoto wakati una mdhalilisha mtoto na ukakuta huenda kuna muumiza zaidi kuliko hata wakati mwingine kumrekebisha.
Yes.
Na hili wazazi wengi sana ni kawaida yao hivi.
Yeah.
Manake I think wazazi wengi huwa wanaona kama akimsomea yule mtoto mbele ya wageni ndo watahisi kwamba yeye anajua kulea au uzazi wake na kadhalika na kadhalika katika hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta hata huwa amhandle labda hivyo,
Yes, lakini sasa kwa sababu watu wapo, onyeshe mimi ndio mwenye hapa, mimi ndio baba, mimi ndio mama.
lazima aonyeshane. Hata baadaye utasikia anaambia mtoto, "Ah, mimi nilifanya tu hivyo." Na hapo ndo at least pia wakati mwingine huanza
Umekosa consistency, maana amegundua kwamba ulisema hivyo.
alinisema hivyo tu juu unajua ule ni meja, ule ni meja, sasa kuna vile
Mhubiri alikuwa hapo na ningenyamaza, angeona tunakulea vibaya. Pole, una apologize kwa kumrekebisha mtoto kufanya kosa.
ndio.
So sasa utakuwa umempoteza yule mtoto, lakini kwa kiwango fulani pia utakuwa umemwaibisha mtoto, kwamba unavyorekebisha mtoto, unavyompa adhabu mtoto, isiwe ni kwa nia ya kuaibisha.
Ndio.
Nakumbuka wakati mmoja nilifanya kosa nikiwa darasa la tano.
Naam.
Sasa baba akasafiri kutoka Nairobi, kaja nyumbani na akaja shuleni. Nikaitwa mbele ya paredi pale, nikatandikwa vizuri kabisa. Sasa tatizo sio kule kutandikwa, lakini tatizo lilikuja sasa kuwa ni mbele ya watu. Mwisho wa siku unaamka pale vipi? Hali yako ya kisaikolojia inabakia vipi? Hali yako ya kiutu ya kiujumla inabakia vipi? Sasa wakati mwingine mtoto akikosa, ni vyema vile watu, wewe mtu mzima haungelipenda kurekebishwa mbele za watu, ni vyema naye mtoto pia tafuta muda wa kumrekebisha yeye kibinafsi. Tafuta muda wa kufanya kitu ambacho sio cha kumwaibisha, kwamba unamrekebisha ndio, unampa adhabu hata kama ni hiyo ya kiboko.
Ndio.
Wakati mwingine tunaifanya vibaya, maana utakuta mtu anaita watoto wale wengine hata wahusiki, hata wakujua huyo amekosea, lakini sasa anapigwa mbele ya wale wengine na anaongeleshwa maneno ambayo wakati mwingine sio mazuri, so inaleta aibu kwa yule mtoto. Jambo lingine tumezungumzia sana hapa ni matusi.
Ndio.
Unavyorekebisha mtoto, avoid abusing. Tuache kabisa masuala ya kunena maneno ambayo ni machungu au maneno ambayo ni ya kudhalilisha au maneno ambayo ni ya kuhuzunisha yule mtoto, maana kile ambacho umesema leo huenda ikawa unahitajika kui withdraw kesho na inakuwa ngumu sana.
Kweli.
Words once deposited mara nyingi inakuanga either ni interest tutatoa ama ni kugrow ina grow, lakini ku withdraw ikwangi possible.
Ndio.
Ukisema neno haliwezi kurudi.
Ndio.
Lazima sasa litaanza kuonekana madhara yake, itaanza kuonekana matunda yake. Vile vile tuepuke kuwatishia watoto. Kuna wazazi ambao anaambia mtoto nitakupiga, na amesema hivyo for the last one year.
Hajawahi
Atampiga siku gani?
kuona mtoto anazoea.
Then inafika siku nitakuchinja mimi. Ona sasa mtoto anashangaa, sasa amesemanga atanipiga for the last 2 years anipigi. Kumbe sasa hii kuchinja inapokuja sasa atatimiza. So threatening a child is not correct.
Ndio.
Threatening any of us, hata tu sisi watu wazima. Hebu tujaribu kuepuka lugha ya vitisho ili kwamba mtoto aelewe kosa liko hapa, linastahili kurekebishwa hivi na vile bila kutishiwa. Maana kuna maneno tunayasema kama vitisho, shetani huyasikia na anayatilia maanani na kuyatia moto na kuyahakikisha yametimizwa. So wakati mwingine wewe unaweza sema wacha nimtishe.
Ndio.
Ukishamtisha kisha kitu kinatokea. Wakati mwingine unakuta umezungumza huku sokoni, mimi mtu akinichezea haki nitachinja. Alafu bahati mbaya ule mliyekosana naye wewe ukanyamaza ukaenda.
Ndio.
Akiwa anatoka kazini hapo anaenda kwake akakutana na wakora wakamchinja. Inakuwaje?
Ni wewe.
Wewe ndio ulitishia kwamba utamchinja na ni kweli amechinjwa.
Kama sio wewe, wewe ndio umeorganize watu.
Wewe ndio umeorganize achinjwe. Sasa wewe hata huko unajua. Wakati mwingine vitisho havina umuhimu katika maisha.
Ni vyema kuketi chini tukasemezana, ni vyema kuwaleta watoto wale karibu na wewe tukajadiliana, maana katika kujadiliana suluhu hupatikana. Tumezungumzia pale nyuma kitu ambacho nafikiri ni vyema tu tena hata nikikirudia hapa, tusiwalinganishe watoto wetu wakati tunawapa adhabu au wakati tunawaelekeza kwa namna ya maisha. Kuna mmoja unasema mara moja amelishika, kuna mwingine utalirudia na kulirudia ndio ashike. Na jinsi ilivyo kwamba kuna watu wazima wanatenda makosa, vivyo hivyo tuwaruhusu watoto na wao wawe na nafasi ya kutenda kosa, na tukirekebisha turekebishe bila kumtajia juzi, bila kumtajia mwenzake. Mbona wewe uko kama fulani, mbona wewe nilikuambia last week, mbona wewe deal na the problem ile imetokea saa hii, because wakati mwingine mtoto anagundua ulimsamehe wakati hiyo story umewachana naye, lakini ukishinda ukilirudia kwamba leo amevunja kalamu, unamchapa pamoja na alivyovunja ndoo last week.
Ndio.
Sasa ya last week si tulimaliza, ilikuwa accident.
Kweli.
Niliona ng'ombe ikikuja, nikikimbia nikakanyaga ndoo ama nikakanyaga besheni mahali ilikuwa ikavunjika.
Ndio.
Na it's understandable.
Wewe akwambia nimekutime sana, nimekungoja sana.
Lakini sasa nasema wewe nimekungoja sana. Last week ulivunja, ulikanyaga besheni kimakusudi, unanidanganyia ng'ombe. Leo sasa ndio umevunja kalamu, sijui sasa ni mimi utanivunja. Sasa unajua mtoto anakuangalia anashindwa sasa huyu. So I thought nimemueleza last week kwamba ilikuwa hivi na vile. So we get over some of these things that happen around us and you avoid referring the child kwa kosa lilofanya last year linatumika juu yake every other time amefanya kosa nyingine. Ina demoralize. Inafanya huyo mtoto aone, yani babangu hawezi nisamehe tu kukanyaga besheni. So hata na yeye atakosa kusamehe vitu vingine. So wazazi wengi wamekosa kuachilia jambo ambalo lilipita na amelishikilia.
Ndio.
Unajua ukiwa form 1 uli, unajua ukiwa class uli. Sasa wakati mwingi tunaporejea pale na unamwambia na wenzako wamekuwa hapo na hawakufanya vile umefanya. Now we are different people. Turuhusu watoto wawe wao, turuhusu watoto wafanye mambo yao bila kulinganishana.
Naam.
Kuna jambo la hasira, wazazi wanapoanza kupiga mtoto kwa hasira, mara nyingi haitaleta sasa mafundisho. Maana unapopiga, I remember, sijui ni wapi tulikuwa tukiulizana, ukilia unaambiwa nyamaza, ukinyamaza unaambiwa wanakupiga ulii. So wanatakaje? Anakupiga, amekasirika, ukilia anakuambia wacha kelele, unanipigia kelele, nyamaza.
Wala, ni kweli. Ndio. Aha. Ndio.
Haya, sasa akupiga kama umenyamaza tu, oh, sasa umekuwa sugu na kupiga hulii.
Eh.
So uelewi mzazi anatakaje. Ni vyema wakati mzazi amekasirika, avoid engaging in any discipline issue.
Ndio. Mm.
Ukikasirika, achana na anything ambayo itataji adhabu, achana nalo.
Mm.
Kwanza tulia, jipe muda, chukua nafasi yako, utoke hapo mwanzo hata ili kwamba unavyorudi.
Mhm. Mm.
Niliona shule fulani nikiwa chaplain pale, kuna mzazi alikuja na alikasirika, alipiga mtoto akazirai, na ni wake.
Mm. Mhm.
Sasa sisi tuliokuwa pale sasa inabidi tushike mzazi.
Mm.
Mtoto anapiga ni wake, ambao unaweza kuambiwa si uachane naye, anadili na mtoto wake. Lakini vitu anapofanyia mtoto sasa sio adhabu anymore, sio kurekebisha anymore.
Mm. Mm. Imegeuka sasa.
Sasa anatoa hasira.
Ah.
Na unaweza kuta hasira ile unatoa, uko kazini, bosi amekuongelesha vile anataka, hakuna kitu unaweza fanya, umeweka. Mke amekuongelesha vile anataka au mume vile anataka, hasira hiyo yote umeweka.
Mm.
Umepita njiani au kwenye safari yako kwa gari, makanga wamekukosea, ama wasafiri wenzako wamekukosea, wamekukwaza nini na nini, hasira hiyo umeweka.
Mm.
Sasa ukifika nyumbani unakuta mtoto na kosa kidogo sana, utampiga na hasira ya boss, hasira ya wafanyikazi wenzako, hasira ya nani, yaani uta compile ile vitu vyote, mzigo yote ile umebeba muda mrefu, labda utamuumiza mtoto.
Aha.
Wakati mwingine wazazi wamewaumiza watoto in the name of nilikuwa namrekebisha, na amepiga mtoto huyu, amezimia, kupeleka hospitalini, anaambiwa huyu ameondoka.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa una kesi ya mauaji, sio kwa sababu ulikusudia kuua, ni ile unaitwa kuua bila kukusudia, lakini bado si umeua.
Mm. Mm. Umeua.
Ungelitulia, ujipe muda, maana ile kosa amefanya, amemaliza kulifanya.
Okay.
Sometimes mimi husema by the end of the day kuna kitu kitarudi, kishakwisha, imeshakwisha ile story.
Ah.
So now we should sit and find a way forward.
Umeshaharibu.
Maana reactions do not help us.
Meja, wazazi katika boma ama nyumba, mama baba, kuna vile ambayo mmoja yuwa perceived, hata kama labda hatumii kiboko, lakini mmoja ndio huwa perceived kwamba yeye ndiye disciplinary, labda katika kutoa hizo adhabu na kadhalika na kadhalika.
Ni mkali kuliko yule mwingine. Disciplinarian. Yes.
Kuna kuta huyu mwingine naye pia labda anamwegemezea huyu mwingine mzigo, baba yake akija au nini, ndio makosa yanafanyika ambaye anaweza kumrekebisha moja kwa moja huyu mtoto, yule ndiye atakuja kudili na yeye.
Nitamwambia. Lakini anangoja yule, anangoja yule.
Sio hapo kama kuna tatizo au ni sawa tu wakikubaliana katika hilo.
Wazazi sio sawa, sio sawa. Wazazi wanafaa kushirikiana katika kuwaadhibu watoto na kila mmoja atambulike kama mzazi na atambulike kwamba anaweza kuadhibu mtoto bila kumngojea yule mwingine. Kwa mfano, mama kama ataacha kwamba ni baba huwa anaadhibu watoto, aidha anataka kucreate uadui kati ya watoto hawa na baba yao, au yeye anaepuka majukumu yake, hataki lawama yoyote, so yeye ana escape taking any responsibility, ndio isemekane si watoto ni wanakuanga, wewe ndio unaongeanga na wao wakikosa, wewe ndio unakuanga unajua vile unadili na wao wakifanya makosa.
No.
Sasa ulezi ni yetu sisi wawili, na ni vyema sisi wawili ku agree how do we handle this.
No.
Yaani wakati mwingine inabidi tukafanye mkutano, mimi na mke wangu mwanzo, mimi huyu na mwenzake mwanzo, kabla ya ile session ya discipline, because all discipline cases hata shuleni si kuna kusikiliza kwanza.
Ndio. Kweli.
Mimi nakwambia kijana alinisaidia kuelewa kwamba kabla ya kuanza fujo mingi na reactions, kwanza sikiliza, tuzungumze kwanza.
Tuanze kwa kuzungumza. Aha.
Nisaidie kuelewa what was the issue.
Aha.
Tunasikia anasema mimi nilikuwa hata sitaki kumpiga, nilikuwa nazungusha tu hiyo kitu hivi.
Ndio.
Sasa bahati mbaya akatokea huku nyuma kama simuoni. Lakini tayari nyinyi mmeshamhukumu kwa kumgonga mwenzake. Yeye hakuwa na kusudi la kumgonga, yeye alikuwa hata anatembea na mkwaju akizungusha vile aliona wazee wakizungusha. Lakini bahati mbaya huyu akatokea huku nyuma na yeye amekuja bila kuona anachokifanya, akamgonga.
Aha. Ndio.
Au ile katika harakati za shughuli hapa na pale amemwagia maji ya moto, amebambuka ngozi, umechoma mwenzako. Sasa unajua sisi tunaangalia kule kumchoma mwenzie, what were the circumstances? Na ndio sababu hata Biblia tunasema isisome mstari mmoja na ukatafsiri hivyo. Soma context, soma ile ya kwanza kabla, usome yale ya baadaye, kisha anza kujiuliza maswali.
Ndio. Aha.
Hii kitu ilikuwa inaambiwa nani?
Aha.
Ilikuwa inasemwa wapi? What was the timing? What were the circumstances?
Kwa nini?
Na kwa nini huyu mtu akasema hivi?
Aha. Ndio.
Maana ya wakati ule na maana ya wakati huu. Sasa tukifanya hivyo hata katika kuhandle discipline cases kwetu nyumbani, tutasaidia watoto wetu kujua jinsi ya kuresolve issues bila violence, because many times, last week nimekuwa na value ya non-violence, na unakuta many times watu wamekuwa violent kwa sababu ya jinsi wamekuwa handled. Ametreatiwa kama kitu, kwa hivyo ana behave kama hicho kitu.
Ndio.
Ameitwa majina ya wanyama, kwa hivyo ana behave kama huyo mnyama. Kwa sababu ukishinda umeita mtoto majina ya mnyama fulani, mwisho wa siku ataanza kudhibitishia yeye ni huyo mnyama unamuita.
Ah.
Yeah. So wengi wetu kwa hasira tumepoteza vitu vingi sana, na tunafikiria sana mara nyingi kwamba ukimpiga akuogope, ati sasa umemwadibisha, umempa adabu, sasa ako sawa.
Ndio. Ndio. Aha.
Akikuogopa hujafaulu, atanyamaza hapa kwako. Vile vitu utasikia amefanya kule nje itakushangaza. So wazazi wengi ndio wamelea majangili wa leo kutokana na jinsi wanawahandle.
Aha.
Ulimuonyesha unyama kiasi kwamba akakuwa na huo unyama ndani, na pale nyumbani hangeonyesha kwa sababu hakuwa na nafasi. So anasema siku moja nikipata nafasi watanitambua.
Nikipata nafasi.
Ndio unakuta kuna mtoto akianza kumpiga mwingine, hapigi kama mtoto mwenzake, anapiga ile ya kuumiza kabisa, na anatoa ile uchungu wote ako nao kwa muda, because mume mistreat for the last 10 years for example.
Na hiyo yote inaambatana naye mpaka hata kwa familia yake.
Ataenda nayo kwa ndoa yake. Maana sasa yeye ni mtu ambaye akikua alimuona baba akipiga mama. Sasa huyu ni mtu amechukia kiumbe cha kiume.
Ndio.
Sasa lakini bahati mbaya inafika siku naye ati amependa akaolewa.
Aha.
Huyu ndio mtu ambaye anatarajia kupigwa na yule mume saa yote, na asipopigwa anajiuliza, What is the problem?
Ndio. Kwa nini si ehe.
Kwa nini huyu, kwani ni mwanaume kweli? Na unavyompiga anaweza kuwa na machungu yale ambayo aliona pale nyuma yote ameyaweka, akasema siku moja mimi wangu akijaribu kunipiga nitafanya hivi. Ndio hapo sasa unasikia aliamuka na acid, aliamuka na kisu akadunga, afikiri, maana ni kitu alipreconceive akiwa mdogo na aliona ikifanyika around them na hakujua jinsi ya kudeal nayo, na akafanya uamuzi, mimi hiki kikitokea, mimi nitafanya hivi.
Yaani hafikiri.
So inakuwa vibaya na inakuwa kile ambacho hata hakiwezi kuzungumzika, na ni hatari sana.
Hatari kweli kweli.
Yeah.
Na sijui Meja, kwa tumezungumzia tayari kumdhalilisha mtoto, lakini kwa mfano tuko na wewe hapa tunazungumza, alafu wakati nazungumza na Isaac unagundua anasema uongo.
Yeah. Yeah.
Kitu cha moja kwa moja kufanya ni aidha kumrekebisha kwamba hapana, ni lakini hiyo bado ni kumdhalilisha. Sasa unaihandle vipi labda wakati mwingine ambapo lazima umlinde kwa kutomdhalilisha, lakini pia umfundishe kwamba kusema uongo au labda kile ulichokuwa ukikifanya hakistahili.
Sasa kuna namna mbili ya kuiapproach, italingana na hali. Huenda anasema uongo ambao ana sababu fulani, na kwa mazungumzo hayo wewe haujahusishwa, ni vyema usiyaingilie kwanza, uwaruhusu wamalize, kisha utamuita yeye aliyedanganya, maana wewe umejua amedanganya, maana you have the facts.
Naam.
Then sasa tuulizane, mbona ukaamua kufanya hivi? Then we have an engagement. Nilifanya hivi kwa sababu ningesema ukweli au inge. So unaonaje? Was it the right thing to do? Sasa tunajadiliana, nafika kiwango anaona hata mwenyewe anasema, ai, hapana, it's not the right thing to do and therefore I'm sorry, I will not do it again. But now what goes next ni what does he do to the person alidanganya? Tunaweza kweli kumshurutisha aambie yule kwamba I'm sorry, nilikudanganya. What will be the consequences? And that's why kuna saa ndio inafika tunasema kuna makosa mengine ambayo tunatubu tu kwa Mwenyezi Mungu na tunawacha kuwahusisha wanadamu. Nakumbuka hapa mkijadiliana jambo fulani kwamba mke amepata watoto ambao si wa huyo mume kabla amjui Mungu. Kisha inafika siku, nafikiri mlikuwa mnajadiliana hapa na unasema kwamba ni vyema mweleze kwamba watoto hawa si wako au anyamazie hii story, yeye sasa ameokoka.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna saa inafika, there are truths that are supposed to be kept to you and they are safer when they are kept to you.
Aha.
Unajua kweli hapa nilidanganya, lakini saying that truth, making that truth public will cause more trouble than and that's why hata kwa Biblia Deuteronomy 29:29 anasema sasa tumeruhusiwa tu kujua in part.
Aha.
Hatujui kila kitu, tumejua tu kidogo.
Ah.
Hata hii story tunapiga hapa si kwamba hii tunasema ndio peke yake way forward.
Ndio chache ya kubwa zaidi.
Hii ni kidogo sana. The bigger picture Mungu anayo. Na many times anatufunulia kiwango kidogo, na hichi ambacho ametufungulia kiwango kidogo ni kwa ajili ya kutufaa kwa maisha ya saa hii.
Ndio.
Sasa kuna wakati inafika mumejadiliana na yule aliyedanganya, mkakubaliana kwamba kweli hapa ulidanganya, basi sasa what next? Usiwahi kurudia tena jambo kama hilo, na ni kweli ajicommit ya kwamba hatarudia jambo kama hilo. Number two, kuna haja ya kumuhusisha yule aliyedanganywa au tunyamaze nalo likuishia hapo na liwe mwisho wake.
Aha.
Na hata mimi niliyemrekebisha kwamba alidanganya, nisijipeleke tena kuisema kwingine kwa yule jamaa akagundua kwamba unajua mwenzako alikuchonga, lakini nimeongea naye akakubali kweli alikudanganya.
Ah.
So both ends, kwake na kwangu, tutakuwa na sababu ya kusema kwamba nimemrekebisha na kumsaidia. Maana kile tunazungumzia hapa ni adhabu ambayo ni ya kuleta maadili, ya kujenga yale maadili, na maadili mazuri yanajengwa from an individual point of view, sio from community. Unajua mtoto akikosa kufanya kitu kwa sababu wazazi hawapendi, je, yeye anaonaje? And the essence of trying to make it a part of their life character, make it part of their character, kwamba sisi hapa kwetu hatudanganyani, hapa kwetu hatuibi, hapa kwetu hatutukanani.
Ndio.
Sijui kama Isaac amewahi kutukana mtu, sijui. Sijui kama Jael amewahi kutukana mtu, because kwangu nyumbani sijui kama mmewahi sikia sisi tukitukanana.
It's never a thing in our house, eh?
Naam.
And for many years I told you, kuna siku alirudi nyumbani akilia, eti amesikia mwingine akitukana mwenzake kitambo tu akiwa I think darasa la tano.
Mm. Mm.
Sasa yeye ilikuwa inamuuma aje? Sio yeye ametukanwa, sio yeye ametukanana, lakini haimuhusu, lakini ilimuuma kwamba fulani ametukana mwingine.
Aha. Ndio. Hahusiki kidogo.
It was so wrong to them.
Aha. Ndio.
Inatakana from ndani ya mtoto upande hiyo mbegu ya maadili, mbegu ya kusema kweli, mbegu ya kutodanganya, mbegu ya hiki na kile kingine, na yatoke ndani, kwamba asiyafanye kwa sababu upo, asiyafanye kwa sababu kuna watu wengine, but ayafanye kwa sababu anajua that is the right thing to do.
Mhm. Mhm. Naam. Aha. Wanamuona au wanamwangalia. Ah.
So correct behavior sasa italeta kitu kinaitwa dignity, ile heshima.
Mm. Aha.
Yaani huyu mtu ataheshimika kule nje kwa sababu ya matendo yake na maneno yake, na haya yote yanatoka ndani, si kwamba anaangalia kwanza ndiye aseme ukweli.
Naam. Mhm.
Instinct yake inamlead towards that point.
Kwa ni kitu ambacho kimekuzwa ndani yake tu.
Ni kitu ambacho ni kawaida ndani yake kusema ukweli, kawaida ndani yake kutofanya mambo fulani.
Ah. Yes.
So ukisaidia mtoto kupata maadili utakuwa umemdiscipline. Na wanaposema disciplining does not mean kupiga. It means kuelekeza kwa namna ya kukua na maadili mema.
Mm.
Sio kupiga all the time.
Ndio.
Yes.
Vizuri kweli kweli. Hebu jibu hili, manake najua kuna yule ambaye atakuwa na pata tatizo na hili. Nianze na mazungumzo au labda na adhabu? Wakati mwingine kuna yule mzazi ambaye kwa kawaida yake kosa limefanyika, atatoa adhabu alafu kisha mazungumzo, kwamba unajua hii adhabu nilitoa kwa sababu ya hivi na hivi.
Yes. Mazungumzo.
Kuna yule ambaye ataanza na mazungumzo kisha adhabu.
I think the best would be hii ya pili.
Ama
The second approach is much better.
Kwanza zungumzo.
Kwanza tusemezane ili kwamba wakati ule nakupa adhabu unaelewa ni kwa sababu ya kitu fulani. Ile adhabu inakuja. For example, mnaitwa staff room.
Ndio.
Hamwezi fika mkianza kuchapwa. Mnafika kwanza mnaambiwa, unajua hata uanzangi kwa kufungwa ndio utapelekwa kotini.
Ndio.
So unaenda kwanza kotini kesi ifanyike. Sasa ukipatikana una hatia ndio unapewa adhabu. So tuanze, let's do the process like, yes, you are innocent until proven guilty.
Ni kama yani unaanza mshukiwa ndo mfungwa.
So kwanza uko innocent.
Aha.
Umeletwa pale, wamesema shuleni kwamba wewe ulipiga mwalimu.
Mm.
So wanafaa watupe evidence.
Mm.
Tuseme na wewe useme ndio au la. Kama unasema la, yule mwenye anasema ulipiga, atueleze ulipiga vipi.
Naam. Mm.
Sasa inafika point sasa uko convicted. Sasa wewe ulipiga mwalimu. Sasa kwa vile ulipiga mwalimu na wewe unastahili kuenda kung'oa kisiki.
Mm.
Hatukupiki pia sisi, wewe ndio ung'oe visiki vitatu. Hii wiki yote ukimaliza urejee darasani. Sasa hiyo sasa adhabu inakuja baada ya majadiliano. So ni vyema tuanze na mazungumzo. Na ndio nimeuliza sana tangu nianze kusema mahali hapa. Wazazi wa create a culture of conversation, having a conversation na watoto wao as much as you can. Kuwa busy uwezavyo, kuwa na shughuli zako zote hizo, lakini create time to talk to your children so that you're able to understand wanatoka wapi, wako wapi na wanaelekea wapi, wakiongozwa na nani.
Mm.
Kwa sababu unaweza kuwa na watoto ambao wewe hata hauko kwa maisha yao, lakini wewe ndio baba.
Mm.
Wanaume wengi wanakuanga baba wakati wa kupokea mahari, ndio unasikia sasa nasema msichana yangu, unajua msichana yangu.
Mm.
Lakini kwa maisha ya huyu msichana ilikuwa kila kitu, enda ongea na mama yako huko, mimi ni mwanamke mwenzako. Anajibu mtoto vile tu anataka, lakini siku ya kupokea mahari unaona sasa yeye ndio ako na suti tena amekaa kwa heshima sana.
Yeye ndo ako mbele. Ndio.
Mghana wanje huyu anye ndaira mshukuru, anawaeleza vitu alifanya.
Ndio.
The real thing, hata msichana mwenyewe angekuwa hapa atasema daddy, si wachane na jokes. Msichana angekuja hapa ni vile huwa waruhusiwi kukaa kwa hizo miti.
Wa siku hizi wanakaa. Wa siku hizi anakaa hapo akipangwa.
Wa siku hizi wanasema you can't talk about me in my absence.
Okay. Wanapanga.
Huwezi nibagenia. Alafu anaanza kusema hii mahari hata mimi napewa percentage.
Apeweko percent.
So it's a funny generation, but ndio hapo tumefika.
Mm.
Ninaomba kwamba kila mzazi, let us have conversations zitasaidia more than punishing.
Kweli kabisa.
Itasaidia sana.
So In nutshell, Major, mtoto ambaye unajua mara nyingi na ni mstari mwembamba sana kutofautisha kati ya mtoto ambaye anaogopa ndio anafanya tu
Na mwenye ana adabu.
ana behave vizuri tu kwa sababu ya labda ile authority ambayo yuko pale, na yule mtoto ambaye genuinely anafanya. Sijui kama unaweza kutofautisha.
No, ni rahisi sana kujua tofauti. Mtoto, yes,
Unaweza. Kuna watoto wanafanya vizuri kabisa na ameifanya kwa muda mrefu sana.
yes. Sasa ukikuta
Hata akiwa kuna wale ambao akiwajua anajua hii ni rika, hii rika na behave hivi, hii nayo na behave hivi hivi.
yes.
Kwa hiyo anapatia kila mtu kala yake.
Yes. Sasa watoto hawa inalingana malezi alionayo ni yapi. Akiwa alizoeshwa kwamba wazazi wakiwa you behave, kama hawako you misbehave, ataishi hivyo. Na hata notice subconsciously utamkuta anaangalia, ah, dadia yuko hapa, naweza fanya mambo yangu, na afanye tu mambo yake bila kujali. Lakini kuna yule ambaye awe nyumbani, awe shuleni, awe barabarani, ndani yake kuna kitu kiliwekwa ya kwamba kufanya hiki ni kosa. Hata angaliangi kama kuna mtu around.
Hata nimewasikia wazazi wengine akilalamika, huyu mtoto nikimpeleka kwa shangazi yake wanasema ana behave vizuri sana, lakini kwangu hata mimi mwenyewe sasa huyu ametoa wapi maadili ama yale ya
Ni mzuri sana. Sasa utakuta yeye huwa ana respond to vile anakuwa treated. Every animal hupewa reactional response to the way they are being treated.
Ndio.
Na hata si animals peke yake, hata plants. Si kuna mmea ukikaguza hivi kanajikunja.
Kana ndio.
Wanyama hawa wote, hata mbwa tu ukimfuga nyumbani. Nilikwambia siku nyingine hapa kwamba kuna paka amekuwa wetu bila sisi kujua ametoka wapi. Ni ile tu kumshughulikia na ameamua sasa anakuja hapo kwetu.
Ndio.
Wanyama hao wakali, mbwa, utakuta ako mkali kwa kila mtu, lakini kuna mtu mmoja best yake. Ng'ombe unaambiwa hiyo ng'ombe ni mbaya inagonga watu, lakini kuna boy yeye huwa anaifunga na wafanye mambo na yeye na aisimgonge, lakini mtu mwingine yote itagonga. So every person pia ako hivyo. Wazazi hawa huenda wametreat huyu mtoto kwa namna ambayo inamfanya akiwa na wao abehave hivyo yeye ubehave. Na akienda kwa shangazi anaelewa shangazi huwa anapenda, maybe shangazi anapeana utaratibu wa mambo.
Ndio.
Nataka kesho mkiamka, for example before children go to bed, na wewe una mpangilio yako ya kesho, unafaa kuwajulisha leo so that usiende kuwabumburusha kwa blanketi.
Ndio.
Imagine shule zimefunga kama sasa kuna wale wanapiga fainali ya usingizi ili waende shule, ataamkanga saa 9 na alale saa 6. Sasa akiwa hapa nyumbani yeye amepanga, wacha nivurute kidogo niamke saa 3. Wewe ndio umefika na matusi kwa mlango, mnalala nini hapo? Mnafikiri sasa, unajua ipo usaidii. Sasa msichana akikutukia amekuuliza, mama, ulikuwa umetuambia tufanye kitu tumekosa kufanya. Oh, unanijibu. Sasa tunaona imekuwa imegeuka tu kesi yenye haikukua.
Ndio. Kweli.
But kama ungeliwaambia jana, kesho mkiamka nataka 1 2 3 4 ishughulikiwe. So wewe ikifika wakati wako wa kuamka, wewe fanya mambo yako. Wao si ulishawapa assignment?
Ndio.
Si wataamka wakijua assignment zetu ni hii na hii na ile, na wamalize. Shida yetu wakati mwingine ni umewapa assignment au majukumu, wewe unataka itekelezwe kwa speed yako or kwa timings zako ambazo ni tofauti na zao.
Ndio.
Because what we're looking at ni umetuambia unataka kesho tufue, tuoshe nyumba, tufanye kitu fulani. Aha. Ulituuliza tutayafanyaje? Sisi tumepanga tutayafanya aje? Sisi tumepanga hata tutaanza na kuenda kusiaga asubuhi. Si umesema wasiage, waoshe nyumba, wafue. Wao wamepanga wakiamka saa 2, saa ile wanaendea mkate waende kusiaga.
Ndio.
So unashangaa mnaenda wapi na mahindi saa hii?
Wewe unataka order.
Wewe unataka sasa waipange in your context.
Order.
Unajua sometimes we don't allow our children to also reason because wana akili na ukiwafanya ni kana kwamba wao wazifanyi kazi hizo zao ndio utawapotosha.
Naam.
So tuwaruhusu kukua watu ambao tumewapa mwelekeo. Many times let us learn to discuss with them issues that concern them. Make them part of the discussion. Si ndio sasa tunasema hakuna kiongozi ataongoza hii nchi bila Wakenya.
Ndio.
Utatokea tu ati wewe ni kiongozi, lazima uiongoze ukiwa na Wakenya. Na ndio unaona rais anaweza kupitisha mswada asaini iende bungeni ipite, Gen Z waamue hatuita na rais awachane nayo.
Okay. Hatuhitaji.
Si kwamba wamemshinda. Anajaribu kuangalia watoto hawa, kuna kitu wanasema na ni vyema wasikilizwe. So kwako nyumbani pia, si kwamba watoto ni Gen Z wote.
Naam.
Watoto hawa wako generations different.
Mm.
Usipoelewa wangu hawa huwa wanapenda nini, na je, nawahusisha kwa kiwango kipi kwa yale ambayo tunazungumzia kwetu hapa nyumbani, basi hawataelewa hii jamii vile inafanya mambo yake.
Ndio.
Na ndio utakuta ile tulikuwa tunasema last kwamba kuna mzazi akiaga vitu vyake vyote vinakwisha na yeye, kwa sababu watoto hawakuwahi kuelewa.
Yeah.
Mama yeye alikuwa anaamka akifanya mambo yake, baba anaamka akifanya mambo yake. Sasa hawa watoto wamekuwa wakakuwa watu wazima, wao pia wanataka tu kufanya vitu vyao havihusiani na hii ya wazazi, na wazazi wana mambo yao tu pia. So utakuta mtoto wako huyu akitoka kwako akija kwangu, mimi nampanga. So sitakuwa na issue naye, maana akiamka ameelewa uncle alisema 1 2 3, anafanya hayo, hatuna tatizo. Wewe unamruhusu aende kulala bila kujua programu yako ya kesho, but unaamka asubuhi ukianza kelele.
Anatekeleza. Na mpango.
And sometimes the way you treat a person, they will respond the same way. Huwezi kuamka ukinitukana na utarajia sasa mimi nifurahi, nikupigie makofi, nikupongeze. It is not impossible.
Wow.
It's not possible. It's very impossible. Na naomba sana, tukitaka kuheshimiwa na watoto wetu, tuanze na kuwaheshimu na kuwaonyesha hiyo heshima. Tukitaka kuambiwa ukweli na watoto wetu, tuanze kwa kuwaambia ukweli. Tukitaka ku everything, let us be the role models. Maana mara nyingi tunapeana masharti ambayo sisi hatuyafuati. Unasikia mchungaji anasema mtende ninavyosema, msifuate ninavyotenda. Sasa hapo utakuwa umepotoka kama mzazi ukianza kusema watende vile umesema. Unaambia watoto wako hutaki sigara kwa boma na wewe unavuta. Unaambia watoto sitaki walevi hapa na wewe unakuja umelewa ama wanasikia harufu ya pombe. Mwisho wa siku watalewa.
Kweli.
So ni vyema mzazi kupeana maadili ambayo mwenyewe anayatoshea. Unakumbuka tukizungumzia habari ya watu wa kusema anataka kuoa mtu wako financially stable. Wewe uko financially stable. So unapotaka mtu ambaye ako na hiki kipimo hicho hicho. I think kuna verse nimetuma leo asubuhi, Luke chapter 6 verse 38.
Ndio.
Kile kipimo unachopimia wengine, hata na wewe utapimiwa kwa hicho hicho.
Pimiwe kipimo ambacho ndio mtakacho.
Sasa tujaribu kuangalia mtoto huyu tunapotarajia awe na adabu. Sisi tuna adabu. Mavazi ya mama, mavazi yako kama baba ndiyo itasaidia mtoto kujua yeye naye avae vipi. Mazungumzo yako wewe baba, mazungumzo yako wewe mama, ndiyo itaelekeza mtoto na yeye azungumze vipi.
Mengine hata uyafanyi uyatendi, lakini anayasikia kule nje.
Yes.
Kuna watu wanasema fulani baba anajua kufanya hivi ama hajui ama yeye huwa hivi.
Baba yako bwana. Wanasikia baba yako. Hiyo description. Sasa the you privately, the you in public, put together inatengeneza mtoto wako. Yeah. So ndio wanasema like father, like son, like mother, like daughter. Mara nyingi. But tunasikia wakisema wasichana ni wa baba, mbona wasifuate mfano wa baba? Wavulana ni wa mama, mbona wasifuate, wasisemekane like mother, like son? The perfect example of your man, of the man you become, ndio kijana wako anatoa. Ata behave kama wewe, atazungumza kama wewe, atataka kutenda kama wewe. Many times.
Good morning. Bana, yamekuwa ni lengthy kweli kweli. Tulitarajia leo hii tungesikia kutoka kwako simu kadha wa kadha, lakini kutokana na muda itamaanisha mpaka wiki lijalo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu ndo tutasikia.
Yes.
Lakini hata hivyo tumejaribu kupambanua na kujibu maswali ambayo hata hayajaulizwa.
Yes.
Kwa hiyo yote yule ambaye alikuwa na kiu ama hujatoboa ama ungetamani sana kuuliza swali, Meja, unapatikanaje?
Mimi napatikana mtandaoni, lakini namba ya simu ni 0720 284348, 0720 284348. Unaweza nipata Facebook, unaweza nipata TikTok, unaweza nipata Instagram, unaweza nipata WhatsApp. Jina Major George Wagaya Odhiambo iko constant kila mahali. Na hata X.
Good morning. X pia.
Yes.
Kwa ni George. Haianzi Major.
Major, iko na Major.
Inaanza Major. Facebook nimeona inaanza tu George.
Iko na Major. Major. Facebook inaanza George but iko kwa brackets mahali the full one.
Major. Kwa ukisearch Major George Wagaya inaleta tu mara moja.
Utanipata. Yes, yes.
Na uzuri ya Facebook imeidhinishwa, eh?
Yes, iko verified, yeah.
Kwa unaweza kuiona mara moja tu na ukajua hii ndio authentic.
Yeah.
Kuna zingine ambazo si authentic.
Kuna wale wamebuni. Sijaona moja wamebuni yangu, sijaona.
Hujaona?
Sijaona, nikiona ningelipenda kuona.
Wanangoja uendelee kuamsha kidogo.
Nikuje kuje kidogo.
Ikianza kulipa.
49 minutes tangu ilipotimu mwendo wa saa 3 majira haya ikiwa ni Afrika ya Mashariki. Good morning popote pale ulipo. Hii ni Meza Huru.
Yes.